Leo naangazia historia ya mapigano ya Wahindi na Waarabu katika karne ya 7. Mimi naziita hizi ni zama chungu na zenye majaribu makubwa kuwahi kutokea kwa jamii za watu hawa, yaani Wahindi na Waarabu. Historia hii nimeiandaa kama ombi la mmoja kati ya wadau wa Siz Media ambao walikomenti kwenye video zetu wakiomba historia ya mapigano kati ya Wahindi na Waarabu. Karibu leo tuangazie historia hii nzuri na ya kusisimua. Mimi naitwa Omar Zongo. Kimsingi, mapigano ya Wahindi na Waarabu kwenye karne ya 7 yalitokea katika zama za uongozi wa Umayyad na Abbasid. Vamizi za Waarabu katika bara Hindi zilitokea kwa sababu mbalimbali, ikiwemo sababu za kiuchumi na kijiografia. Mapigano ya Arabs na Indian yalifika mpaka karne ya 7. Enzi hizi Muhammad bin Qasim alikuwa jemedari wa Kiarabu ambaye aliongoza uvamizi wa Sindhi, eneo lililopo Pakistani ya sasa. Huu ulikuwa ni mwaka wa 711. Katika historia inaelezwa kuwa huu ndio uvamizi wa kwanza mkubwa wa Kiarabu kuwahi kutokea katika eneo hili la India. Bin Qasim alitumwa na Khalifa wa Umayyad Al-Walid ibn Abdi al-Malik, na hii ilikuja baada ya malalamiko ya wafanyabiashara wa Kiarabu kuhusu dhulma walizokutana nazo kutoka kwa watawala wa Hindu wa eneo hilo. Hii ilikuwa hivi: kesi mbalimbali zilifululiza juu ya hujuma na dhulma ambazo wanakutana nazo wafanyabiashara wa Kiarabu ambao walikuwa wakifanya misafara yao ya mara kwa mara huko bara Asia, wakipitia eneo ambalo lilikuwa na utawala wa Kihindu. Habari hizi zilimkasirisha sana Al-Walid, na ndipo akaamuru vikosi vya jeshi lake chini ya Jemedari bin Qasim vivamie katika maeneo hayo. Mapigano yalikuwa makali, lakini utashi na nguvu za Waarabu zilionekana kuelemea Wahindi. Hivyo Muhammad bin Qasim akajinyakulia maeneo hayo na kuweka misingi ya kiutawala chini ya Waarabu, na hapo ndipo utawala wa Kiislamu uliposhika hatamu hapo. Utawala huo ulidumu kwa zaidi ya karne mbili, lakini unapasa kufahamu jambo muhimu hapa. Licha ya kwamba Jemedari bin Qasim alishinda vita dhidi ya Hindu territory, lakini hakuwa amesonga mbele zaidi. Inasemekana utawala wake ulishamiri zaidi maeneo ya mpakani. Wahindi chini ya utawala wa Hindu waliimarisha nguvu zaidi ya kujilinda na walizuia uvamizi usichukue hatamu eneo kubwa la utawala wao. Hiyo ilikuwa sababu ya kwanza, lakini sababu nyingine, jiografia ya maeneo yao yaliwawia ngumu Waarabu kusonga mbele zaidi. Utawala wa Waarabu katika maeneo ya Wahindi ulikabiliwa na vuta ni kuvute nyingi sana. Kwanza ni tofauti za kidini za watu hao. Wahindi walisimamia Uhindu na Waarabu walisimamia Uislamu. Kwa hiyo mitazamo yao ilikinzana pakubwa sana. Waislamu wanaamini watu wanaoabudu miungu mingine asiyekuwa Allah basi ni washirikina. Kwa hiyo Wahindi waliokuwa wanaabudu masanamu walikuwa ni washirikina wakubwa tu mbele ya imani ya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa la ilaha illa Allah Muhammad abduhu wa rasuluhu, yaani imani ya hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mja na mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo mapigano hayakukoma wala kusimama kirahisi, kwa sababu yale maeneo ambayo yalikuwa mahekalu ya Wahindi yalivunjwa na Waislamu wakajenga misikiti pale. Hata baada ya uongozi wa Khalifa Al-Walid, inaelezwa kuwa katika karne ya 10 na 11 mfalme wa Ghazni, au kama wengi wanavyomtambua kwa jina la Mahmud of Ghazni, huyu alikuwa kiongozi wa eneo ambalo ndio hii Afghanistani ya sasa. Huyu mfalme huyu aliivamia India mara kadhaa kuanzia mwaka 1000 hadi 1027. Alivamia maeneo ya kaskazini mwa India na kama kawaida akaharibu zaidi mahekalu ya Wahindu, lakini wapo pia wanaosema kwamba Mahmud yeye shabaha yake kubwa ilikuwa ni utajiri na nguvu. Baadaye katika karne ya 12 Muhammad Ghori, mtawala wa Ghurid, eneo ambalo lipo Pakistani ya sasa, naye aliongoza uvamizi wa maeneo ya Wahindi, na moja ya mafanikio ya uvamizi wake ilikuwa ni kuanzishwa kwa utawala wa Kiislamu wa Delhi Sultanate. Hii ilikuwa ni mwaka wa 1206. Utawala wa Delhi Sultanate uliendelea kudumu kwa karne kadhaa, kikishuhudiwa kipindi kigumu zaidi cha uhasama wa kidini kati ya Wahindu na Waislamu. Lakini pia inasemekana ni katika kipindi hiki ndipo ushirikiano wa kitamaduni kati ya Waarabu na Wahindi uliibuka. Mtangamano wa tamaduni za Kiislamu na Kihindu ukazaliwa hapa.
Athari za vamizi mbalimbali zilizofanywa na Waarabu kwenye maeneo ya Wahindi ziliendelea kudumu hata baada ya India kupata uhuru wake mwaka 1947. Na moja ya athari hiyo ni mgawanyiko wa nchi ya India. Ndio maana leo kuna India Hindu na Pakistan ambapo Waislamu wengi wanapatikana huko. Kwa kifupi, uvamizi wa Waarabu na migogoro ya kidini kati ya Waarabu na Wahindi ilikuwa na athari kubwa katika historia ya Asia ya Kusini na inaendelea kuathiri uhusiano wa kidini na kisiasa katika eneo hilo mpaka hii leo. Mtazamaji wa Siz Media, tafadhali kama una historia yoyote unataka kuisikia hapa, usisite kutufahamisha hapo chini ya comment. Maoni yako ni muhimu sana katika kuboresha kazi zetu na kuendelea kukupa kile ambacho unakihitaji. Pia usisite kusubscribe channel yetu ili video nyingine nzuri zikufikie kwa wakati ulio sahihi. Mimi naitwa Omar Zongo. Asante kwa kufuatilia Siz Media.